Nini anifanyie kitu kama hicho? Akasema mimi nakwambia ukweli, we kama uamini, ipo siku utakuja kuamini. Nikakataa kata kata. Edina akaja nyumbani, nikamuuliza, eti Edina, ni kweli unatembea na shemeji yako? Akasema mimi rafiki yangu siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku na moja. Nikamwambia je, na ikija ikawa ni kweli mimi nitakufanyaje? Tusisameane maisha, yani maisha yetu yote tusije tukaongeleshana. Nikamwambia hapana, sio kweli, yani wewe ni ndugu yangu, ila kama unanifanyia kitu kama hicho mimi siwezi nikapenda, yani hata sitakaa nipende. Akasema haya sawa. Nilipomaliza kuongea na Edina, baadaye nikampigia Yusufu simu. Naye nikamuuliza kitu kile kile, wewe unatembea na rafiki yangu? Akasema hapana, mimi sitembei na rafiki yako. Ah, utembei na rafiki yangu? Nikamwambia sawa, sasa kama utembea na rafiki yangu, ila mimi nikija kujua kama unatembea na rafiki yangu utakuwa umenikosea sana. Yaani ni bora ukatafuta mwanamke mwingine, lakini sio rafiki yangu. Yaani rafiki yangu ni kama ndugu yangu, maana kwao kwetu, kwetu kwao, yaani chochote kile nitakafanya kwetu, mimi kwao nitafanya kitu chochote kile. Yaani wazazi wake, wazazi wangu, wazazi wangu mimi, wazazi wake yeye. Ah, tukaendelea kuishi hivyo hivyo na huyo rafiki yangu. Mimi siamini kama ni kweli wanadeti, lakini kumbe ni kweli kwa wanadeti. Mimi nimekaa siku moja, kuna vitu nilikuwa ni baadhi ya rafiki yangu huyo Edina. Tukafanya party nini, kuna vitu vyake vilikuwa kwenye begi, akaniambia vikanichukue kitu fulani kwenye begi. Kaambia sawa. Sasa nenda kuchukua kile kitu nakuta picha kapiga yeye na huyo boyfriend wangu. Mimi nikanyamaza nisubiri party ishe, nimuulize kama ni kweli, maana hii picha hata kama nisema picha eti umepiga yeye na shemeji yako. Yale mapozi yalikuwa sio. Yaani sio kabisa, yani hata kama mimi eti mimi na shemeji yangu tukapiga vile alafu akaja kuona mtu wangu, haiwezi akapenda. Tumekaa party imeisha usiku, nikamuita Edina. Tumekaa kitandani. Naambia Edina, hii picha hapa nimekuta humu kwenye begi lako. Hebu niambie vipi tena na huyu? Akasema hamna, hiyo ni picha tu tulipiga, sijui nini nini. Maneno kibao, anaongea sana yule mdada. Kamwambia picha tu, si ndio? Hata namba yake huna? Akasema mimi namba yake sina, sina kabisa, sina. Mimi sikutaka kuchukua simu yake ukague ile namba. Kamwambia basi kama hauna ni sawa, mimi rafiki yangu nakuamini afu nakupenda mno, tumetoka mbali, ila kama ukiwa unafanya hiki kitu unanikosea, yani unanikosea, ni bora uache, yani usifanye kile kitu, yani uache kabisa. Akasema hamna, siwezi. Kama basi picha naichukua. Akasema wewe chukua tu, chukua. Kaambia sawa. Mimi nikaichukua ile picha, kesho yake nikampelekea mwanaume. Nikamuuliza, na hapa na rafiki yangu hiki nini? Akasema jamani, kwa nini kupiga picha na shemeji yangu kuna ubaya? Nikamwambia hakuna ubaya. Yaani ubaya ni pozi mlilopiga, afu nasikia zinazoongelewa mtaani, nyie wawili mna date. Sasa ndio kinachonisikitisha. Kupiga picha sio mbaya, ndio sijakata. Ila ili pozi nasikia zinazoongelewa mtaani ni kweli? Hamna, sio kweli. Sasa nikashindwa nifanyeje? Ukweli siujui, nimebaki tu yani nimebung'aa tu yani hapa natafakari nifanyeje. Lakini ya Mungu ni mengi, wewe sijua, ipo siku moja nitakuja kujua labda ukweli. Tukaendelea kuishi hivyo hivyo mimi na rafiki yangu. Japokuwa ananizunguka lakini mimi naishi naye. Lakini wengine wananiambia ni wewe Feti unakuwa mjinga kiasi gani? Kaambia kwa nini wewe mjinga kiasi hicho? Mimi sio mjinga, ile nimeamua tu kunyamaza niangalie hii picha inaendaje. Kaambia Feti usiwe mpumbavu. Kaambia mimi sijawafumania. Sasa kama naona picha, naona namba, naona SMS, sijai kuwafumania. Mpaka niwafumanie ndo nitaamini kweli wanafanya hichi kitu. Akasema sawa, wewe tulia utaona. Sisi hatutaki kusimulia maana kutoka kama sisi waongo. Kaambia sawa, hamna shida, lakini mimi nikakata. Ile nikaa namwambia rafiki yangu, Edina, kama kweli yani unafanya hiki kitu shoga yangu mimi uache. Yule pale mimi ni bwana wangu, wewe una bwana wako, mimi sijakubebea wako wako. Ana bwana wako akijua ataona mimi mnafiki au atanionaje au mimi atanichukuliaje? Sasa mimi mwenyewe bwana wangu tushagaachana. Wewe ukitaka beba. Nikamwambia mimi sipo kama wewe. Yaani wewe kama umeamua kutembea na shemeji yako, sio mimi. Mimi siwezi kuwa kama wewe hata siku na moja. Akawa anacheka tu. Nikamwambia mimi siku nikawakuta sifanyi chochote, ila mimi nitakuachia ukae naye. Bora tu niambie sasa hivi Feti, mimi yule pale sasa hivi tuna date, tunapendana nini. Sawa, maana yani ndio hivyo hivyo tukaendelea kwa hivyo. Tumeishi, lakini siku moja nilikuwa nenda sokoni. Mama kanituma. Nenda wapi? Sokoni. Mara papo nipo na mdogo wangu tuna sokoni. Nakutana nao barabarani wapo wawili, yani hata wewe wanapiga story, wanacheka, wameshikana mikono au. Hii nikasema ni wao au sio wao, ndizo story nilizokuwa naambiwa, nilizokuwa nazisikia ndo zenyewe au. Mdogo wangu akaniambia, dada tuliza pressure, akanipiga piga hivi kwenye kifua. Tuliza pressure yake hapo nikapata hasira, yani Kumbe shoga yangu kabisa, ni shoga yangu mimi ananifanyia hivi, yani natamani hata nimpige, yani sijui nimfanyeje, yani hata tamani wagongo na gari pale wafe. Lakini shoga yangu akaniambia tupite huku kwanza tuondoke. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuacha kiasi hicho. Akasema hapana dada, usifanye hivyo. Nikamwambia hizi ni dharau. Ni mtu nimemuuliza mara tatu tatu, bora angeniambia tu ukweli. Lakini sio kunifanyia kitu kama hicho anachonifanyia. Akasema da, poa. Nikaenda zangu sokoni, nikatoka sokoni, nikarudi nyumbani, yani nina hasira, yani hata sielewi kitu. Nikaeka hapo mbona mama mimi sipiki, nakuja. Nikaondoka moja kwa moja mpaka kwa na rafiki yangu, maana palikuwa sio mbali, mpaka kama nyumba tatu nne unafika kwao. Nikamfuata, nikamwambia wewe leo nimekuona na mwanaume wangu, ehe, hebu niambie. Akasema aka, sisi tumekutana tu barabarani. Nikamwambia wewe hebu usinitanie barabarani, yani mnatembea, mnacheka, mnafanya kila kitu, afu unasema umekutana naye barabarani, ni kweli? Akasema yeye tumekutana naye barabarani. Nikamwambia ndio hivyo kweli, unashikana shikana mwanaume wa mtu barabarani? Hedina, unanikosea. Anakataa kata kata, anasema mimi hamna, tumekutana barabarani. Nikamwambia hapa hivi nionye la mara ya mwisho, kama unafanya hicho kitu rafiki yangu, please ni acha, yani acha kabisa. Hata mimi sifanyi, mimi sifanyi. Nikamwambia, yaani unanijua vizuri mimi na hasira, afu mimi na wivu, yani kama unafanya acha, nitakufanya hata kitu kibaya huwezi kuamini, acha. Anakataa. Nikamwambia sawa, ipo siku yenu mimi nyote nitawashika. Yaani wewe na huyo mwanaume wako wote, ipo siku yenu moja. Yaani bora kama mnaamua kudeti, bora mdeti mniache na maisha yangu, sio mnakaa mimi hapa mnaonyesha mapicha picha mnaniumiza. Naonekana kama mpumbavu huko mtaani, afu wewe kila siku ukija kwetu oh Feti, oh Feti, oh nini. Sawa, wewe endelea. Nikaenda nikatoka hapo nikaenda kwa shemeji yangu. Nikamsimulia shemeji yangu akacheka tu, akaniambia shemeji haiwezi ikawa hivyo. Nikamwambia nyenyewe mashemeji wanafiki tu. Mkimuona nikipita hapa mnaanza oh shemeji, akija yule mwingine oh shemeji, akifanya hivyo oh shemeji. Shemeji nyingi, shemeji nyingi haziishi, na shemeji nyinyi ni wanafiki. Mimi shemeji siwezi kukunafikia, wewe umetoka mbali na yule mwanaume. Nikamwambia sawa, hata kama tumekaa miaka 6 kwenye mahusiano anaweza akanichiti vile vile tu. Shemeji hapana, mimi siwezi, yani siwezi kukudanganya. Nikamwambia unanidanganya. Nikamwambia hebu imagine ungekuwa ni wewe unafanywa vile ungefanyaje? Akasema shemeji hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Nikamwambia shemeji, yani mimi nakuchukia wewe na rafiki yako wote nawachukia. Akasema shemeji usifanye hivyo. Mimi rafiki yangu hivyo vitu havifanyi. Nikamwambia mimi sio mjinga, watu wanasema nimeona picha, nimeona barabarani, yani nimeona vingi vya kwao vinaendelea. Alafu bado unaniambia eti rafiki yako hafanyi. Nikamwambia unamtunzia siri. Yaani hapo nikajua kweli, yani kesi ya paka huwezi ukampelekea paka. Akasema basi sawa, nitajua mimi cha kufanya mimi mwenyewe. Si umekataa kuniambia? Basi hapana shemu, sio kufanya kitu kibaya, sio nini na nini nini. Nikatoka hapo mimi nikanyamaza zangu. Nikamwambia na dadangu mkubwa, nikaenda nikamsimulia dadangu. Dadangu akaniambia, hivi wewe rafiki yako kwani humjui? Wewe umeenda chuo, sisi tulibaki hapa mtaani tunamjua. Yaani kubeba tu mabwana za watu, shoga yako anaongoza. Nikamwambia, lakini mimi mbona rafiki yangu hayupo hivyo? Hayupo hivyo. Akasema kama uamini ni basi, mimi najua, yani mimi mwenyewe najua alichokuwa anakifanya. Sitaka kukwambia sababu nakujua rafiki yako anafanya, unampenda, yani huwezi ukaamini tukikwambia hicho kitu. Nikamwambia hapana. Rafiki yangu mimi hawezi kufikia hatua kunisaliti kiasi kile. Haiwezi kafikia hatua hiyo. Yaani haiwezi. Akasema mimi mdogo wangu mimi nakwambia. Ila siku kuja kusikia. Sababu sisi tunakwambia sasa hivi tuna kama wanafiki. Ila siku kuja kajionea wewe mwenyewe ndio utaamini kama ni kweli wanafanyaje wanadate. Kaambia dada hapana. Yaani ndugu yangu yule mimi hawezi. Yaani nakataa kata kata. Dadangu ananiambia ipo siku utakuja kuona wewe mwenyewe kwa macho yako. Kaambia sasa hata kama nimeona picha, nimekutana nao barabarani, nimeona sijui nini, lakini bado sijawahi kuwakuta kabisa yeye hivyo wamekaa hata chumbani hata wapi. Sijawahi kuwakuta. Japokuwa rafiki yangu namwambia hataki kuniambia, yaani hataki sasa, anakataa kata. Ukienda kwa mwanaume anakataa, ukienda kwa mashemeji sasa waliokuwa wanafiki ndio kabisa wanaruka na kuruka, yani wanasema wao hawajui chochote kile. Tena akamwambia ni shemu, tunakujua wewe tu. Yaani wewe tu, hao wengine sisi hatuwajui. Sawa, unavumilia, yanaisha. Mimi nikatoka sababu mama yake alikuwa ananijua, nikaenda hadi kwa mama yake mzazi. Nikaanza kumsimulia, nikamwambia kila kitu, nikamwambia kila kitu. Kwanza kabla sina kwa mama yake mzazi nilimwambia, wewe mwanaume mimi nakukusema kwa mama yako. Akaniambia, yani ukienda kunisema mimi kwa mama nitakuchoma hata kisu ufe. Nikamwambia basi mimi ndo naenda sasa kumueleza mama yako vitu anavyovifanya. Feti mimi sifanyi vitu kama hivyo, yani sifanyi. Kama mimi nakwambia mama yako, nikaenda kweli kwa mama yake, nikamuelezea A to Z mama yake. Nikamwambia paka ananiambia mimi atanichoma kisu, hivi ni kweli? Yaani kutetea penzi langu bado anaona mimi kama mpumbavu. Nikamwambia sawa, haina shida.
Kwa hiyo yani ndivyo ndo kusema kwa mamake hivyo, akaja akanitafuta. Sasa mimi sifanyi vitu kama hivyo. Na kwa nini umemwambia mama? Sasa mama mimi ananitukana, sijui nini na nini. Kaambia ni mama yako, yani lazima nimwambie upumbavu unaofanya. Yaani ni bora ongee na wanawake wengine, sio rafiki yangu. Yaani rafiki yangu mimi nimetoka naye mbali. Kwa nini? Yaani unataka kunigomesha mimi na rafiki yangu kwa nini? Ah, mimi sasa na rafiki yako. Kaambia siku nikiwakuta, yaani ni hivyo, wewe chukua zako mimi nichukue zangu. Sitaki tena sijui msamaha, sijui nini na nini. Sawa, nimekuelewa. Sawa, ikapita kama wiki moja hivi mbele. Ikapita ile wiki, kaja wiki nyingine. Sasa siku moja rafiki yangu mwingine kwa nasoma naye pia waga anaitwa Amina, akanipigia simu. Feti, uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani tu nimetulia na cheki movie. Ah, cheki movies. Njoo sehemu fulani. Njoo hapo kwenye geto la kina Yusu uje. Kaambia sawa. Kwa hiyo kuna nini? Akasema njoo tu, tupo tu wengi tunakusubiri twende sehemu. Nikamwambia haya sawa, ngoja nije. Nikaa nimeoga pale, nimejiandaa, nikamaliza, nikaenda. Kaniambia nenda kagonge pale kwenye mlango huyo bwanako. Kaambia haya sawa, ngoja niende. Nipo na Amina, nilikuwa na Amina na Asha na mimi tuko watatu. Nikasema haya, ngoja niende nikagonge. Nikaenda kweli nikagonga. Nikagonga nikawa nawafungulia ile mlango ulikuwa hujafunga. Mimi nikatikisa tu hivi nani kitasa nikaingia. Kwa hiyo nikawakuta rafiki yangu mimi huyo bwana wapo. Wanajua wanachokuwa wanakifanya. Si unaelewa, si ni mtu mzima eh?
Mimi sio mtu mzima. Mtazamaji naye pia anataka kufahamu alikuwa anafanya.
Alikuwa anafanyaje? Si nikawakuta wanajua wanachokuwa wanakifanya wao wenyewe. Kweli niliumia afu nilisikitika. Maana rafiki yangu nilikuwa nampenda afu na mwanaume nilikuwa nampenda. Vyote nikapoteza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo iliniuma sana, yani iliniuma nitoka hapo mimi rafiki yangu hatujai kuongeleshana, huyo mwanaume ndo kabisa. Yani hata sitaki kuwaona sababu nawachukia. Yani walifanya nikose furaha. Yani walifanya mpaka nikaforce tabasamu kwenye sura ya huzuni. Hao watu wawili nawachukia, yani nawachukia leo mpaka kesho. Yani hata furaha yangu ilikuwa, yani furaha yangu iliisha. Mimi nilikuwa ni wakulia, yani ni kulia kulia na wewe, kulia kulia. Nimeshindwa hadi kurudi chuo, naliaga tu ndani. Mama kuna nitapoteza mtoto. Kanibeba mzima mzima mpaka chuo, nikakaa chuo mpaka nimemaliza mwaka wa tatu, sikuwahi kurudi nyumbani. Hata kama nikirudi nyumbani siwezi nikakaa hata wiki nyumbani. Siku mbili naondoka, siku mbili naondoka. Mpaka leo mimi sijawahi kurudi kwetu.
Kwani ni wapi?
Kwetu mimi Mwanza.
Kwa hiyo ndio sababu imekufanya ukimbie Mwanza mpaka sasa.
Sasa ndio sasa kuna na watu ambao nawachukia sababu wanafanya nakosa fulani.